Wewe unasikia nini? Unapenda kusikiliza nini na kusikia nini? Unapenda kutafakari nini? Kila sauti au kila maneno ndani yake yameambatana na roho ya aina fulani. Yesu akasema maneno yangu mimi ni roho, tena ni nini? Ni uzima. Wewe unasikia nini? Asubuhi mpaka unalala usiku unasikia nini? Unasikiliza majungu, porojo, stories. Unasikiliza kwenye vipindi vya redio na television habari za watu wanazungumza. Siku hizi kuna desturi kwenye makanisa sasa hivi, ili kuweza kupata attention za watu, watu wanaelezea habari ya uchawi, watu walikuwa interested, wanasisimuka mpaka mwili. Shetani amepiga chenga kanisa, watu hawafanyi kuwa wanafunzi wa Kristo. Kuna ulemavu mwingi sana wa kiroho leo kanisani, kwa sababu stori nyingi, asilimia kubwa ni watu wanazungumza habari za kuzimu. Yesu akasema mkawafundishe habari zangu mimi, sio habari za kuzimu, sio habari za giza. Habari za Kristo ni uzima, habari za Kristo ni nuru. Kuna mtu mmoja naongea naye hapa asubuhi ya leo, anasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 4, anasema sisi tudumu katika kuomba na kulihubiri lile neno la Mungu. Kanisa lenye nguvu ni kanisa ambalo linadumu katika nyanja mbili, sehemu mbili. Kwanza, linamhubiri Kristo Yesu. Mbili, linadumu katika maombi. Kanisa ambalo haliombi ni kanisa goigoi, ni kanisa lisiokuwa na nguvu. Kama mmemsikia mnenaji wa kwanza amegusia kipengele cha kuomba, kudumu katika maombi, kuwa ni mtu wa magotini. Kuna mambo hayatatokea nje ya magoti. Kama wewe ni mama au ni baba au ni kiongozi au ni mkubwa katika familia, kuna namna kama umeokoka, usipodumu katika maombi, kuna namna kutakuwa na mzigo mkubwa sana kwenye familia. Kama ni mtumishi wa Mungu au ni kiongozi wa idara fulani, mimi nazungumza hivi, idara yako ukiona inakushinda au mambo yanakuwa tight, yanakuwa magumu, kuna namna wewe kiongozi haujasugua magoti vizuri. Ukipiga goti vizuri, Mungu atakupa hekima, Mungu atakupa maarifa namna gani ya kuenenda katika hicho ambacho unachokiona kigumu kwenye macho yako. Mimi nikishasema kwamba kazi ni ngumu, ninaambukiza kanisa zima na uongozi mzima kwamba mambo ni magumu. Kuna mtu ashanisikiaga anazungumza lugha negative, lugha ya kushindwa. Yaani uhalisia mambo hayaendi, hayako sawa, lakini sijawahi kuzungumza kushindwa hata siku moja. Kwa nini? Nikizungumza mimi kushindwa, kila aliyoko chini yangu atapitia hali ya kushindwa. Lugha ya Mungu ni lugha ambayo inapishana na kawaida ya wanadamu, kawaida ya ulimwengu na mfumo wa duniani. Watakatifu tunapaswa kujifananisha na tai. Tai haendi kule upepo unapoelekea, tai anaufuata upepo unapotokea. Wakati wengine wanazungumza hivi, wewe zungumza tofauti na wale wanachozungumza. Huyo ndio mtu wa rohoni. Wakati daktari amesema hapa kuna tatizo, wewe macho yako yaone kitu kingine tofauti. Wakikuonesha giza, macho yako yaone uzima. Wakikwambia habari za mauti na madhaifu, macho yako wewe yaone uzima na nuru. Huyo ni mwana wa Mungu. Hata katika changamoto na magumu, hata katika kushindwa, lugha yako isiendane na mfumo wa hii dunia. Maana ikiendana na mfumo wa dunia, utafuata kila kitu daktari alichokwambia, utafuata kila kitu jirani yako alichokwambia, na wakuu wa giza na mfumo wa dunia unavyosema, na utaishi uhalisia. Maana mtu ni matokeo na kile kinachotangazwa, kinachosema. Natamani mtu mmoja akane kile ambacho dunia kinasema. Wakikwambia hakitakuwa hivi kwenye maisha yako, wewe batilisha, nenda kinyume na upepo wanaotembelea. Kuna mtu mmoja naongea naye hapa jamani. Mtume Paulo anamsisitiza kijana wake Timotheo, anamwambia usiache kumhubiri Kristo Yesu. Kuna Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 8 na kuna Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5. Anamwambia usiache kumhubiri nani? Kristo Yesu. Mtume Paulo huyo huyo anawaandikia kanisa la Wagalatia. Wagalatia sura ya 4, andika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19 na 20. Anasema Kristo aumbike ndani yenu. Kristo aumbike ndani yenu.
Kufika kiwango cha kuwa mwanafunzi bora wa Yesu Kristo, lazima huyo Kristo aumbike ndani yako. Kristo Yesu anaumbika ndani ya mtu kupitia nini? Kupitia mafundisho yanayohusiana na nani? Na huyo Yesu Kristo. Ukisikia habari sana za kushindwa, moyo wako unaumba hali ya nini? Kushindwa. Ukisikia sana taarifa mbaya, nguvu ya ile taarifa iliyobebwa na ile taarifa ndiyo itakayeumba ndani ya moyo wako. Ukisikia habari za kushindwa, hautakaa uweze. Natamani mtu mmoja hata kama yupo katikati ya watu wanazungumza kushindwa, yeye azungumze kushinda siku zote, azungumze ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wengine wanazungumza lugha ya ukawaida, wewe zungumza lugha ambayo ni supernatural, lugha isiyo kawaida katika ulimwengu huu. Onesha hali ya kuthubutu, onesha hali ya kuaminiwa, onesha hali ya kumjua huyu Mungu unayemtumikia. Onesha utambulisho wako wewe ni nani mbele za Mungu. Kristo Yesu aumbike ndani yako, ndiyo utakuwa mwanafunzi aliyekomaa. Yohana sura ya 15, Yesu Kristo mwenyewe anasema alipokuwa katika mwili, anasema mimi ndani yenu na nyie wapi? Ndani yangu. Anasema mtu asipokuwa ndani yangu na mimi ndani yake, huyo mtu hawezi akazaa, hawezi akafanya chochote kile. Kwa kadri unazidi kumsikia Kristo, habari za Kristo, ndio tunazidi kukua katika kimo na katika kima cha huyo Yesu Kristo. Mgeukie jirani yako mwambie.